Mtazamaji, hapa ni katika uwanja wa shule ya sekondari Mazwi iliyopo ndani ya manispaa ya Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, ambapo kabumbu kati ya wasanii na waandishi wa habari kutokea hapa mkoani Rukwa, mchezo uliopigwa na unaendelea kama unavyoona nyuma yangu hapa, lakini pia kuna wadau wa sanaa ndani ya mkoa wa Rukwa, na nipo na kiongozi wa wasanii manispaa ya Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, anataka azungumzie kabumbu ya siku ya leo. Alex Boy, watazamaji wanataka kufahamu, lakini pia na kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea hapo uwanjani. Pengine mchezo unauonaje?
Nimeamua kumleta na mtati. Kwanza kabisa naitwa Alex Philemon, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Manispaa Sumbawanga mjini. Leo tumekuja kushuhudia mtanange kati ya waandishi wa habari na wasanii. Mpira of course umeenda vizuri na waandishi wa habari niseme tu niwape maua yao, wana timu nzuri sana, lakini sisi nasema ndo mwanzo wa safari ya kujipanga vizuri zaidi. Yeah.
Tumeona wasanii wanaelemewa sana, na unadhani wapi wakirekebisha mambo yanaweza kienda vizuri, na wapi wakirekebisha matunda wanaweza kuyapata?
Mi nimeona kuna shida kwenye forward, lakini pia kwenye mtu wa naweza nikasema kuanzia namba 5 mpaka namba 3 namba 4 kuna shida kubwa sana, kwa sababu kwanza changamoto kubwa kwa wasanii ni mazoezi, hawafanyi mazoezi na ndio sababu ambazo zimepelekea mpaka tumefungwa. Lakini jambo lingine ambalo nimeliona hapa, hawa waandishi wa habari na mashaka na baadhi ya wachezaji naona kama wamekodi kodi, ikiwepo na wewe pia, kwa sababu nitegemea pia nao utacheza, lakini kuna baadhi ya wachezaji nimeona kama namba 3 hivi, namba 4 na namba 5 kama wamewakodi fulani hivi, sijaelewa elewa. Kwa siku nyingine wajitahidi kuweka watu ambao ni sahihi, ambao hata
Okay.
Muongo.
kama tuna
Ndugu mwandishi ni muongo. Kiukweli tumewafunga.
Mimi naamini tumewachapa.
Tumewafunga kihalali na asisingizie kwamba kuna
Tumewachapa.
Kwani tuulize tu uhalisia wali ya kawaida.
mamluki.
Suna umecheza namba ngapi?
Sikiliza, mimi niwaambie tu kweli ni kwamba wasanii, ngoja, wasanii wamekuja hapa wakiwa na timu yao ikiwa imetimia kabisa na kapteni Hyper Nation.
Kipanda amecheza namba ngapi?
Lakini Hyper kacheza dakika 3. Sasa wanataka hiyo ni timu.
Kipanda amecheza namba ngapi?
Mimi niliwaambia kwamba
Hizo ni tambo. Nataka nijue wewe umecheza namba ngapi leo?
Hizo tambo hizo.
wewe hujaniona pale nilikuwa beki, nimebadilika tu.
Mimi sija Suna umecheza namba ngapi?
Kimsingi mimi nilipofika hapa
Mmekodi au mjakodi?
Hatujakodi.
nilikuwa siko sawa kiasi.
Nitajie namba 9.
Tumekwambia ngoja kwanza nije nakuja kukwambia.
Nitajie namba, unakimbia. Naomba unitajie namba 9 majina yake full na anatokea chombo gani cha habari?
Namba 9 kimsingi bado sijafuatilia ni nani, kwa sababu sina muda mwingi sana toka nimefika hapa, na bado mchezo tunausoma na kabumbu inaendelea kama mnavyoona. Na pengine unadhani ni kipi ambacho hasa waandishi wa habari kinachowabeba kwa jinsi unavyoona mchezo ukiendelea?
Mimi naweza nikasema akina Makelele, akina Yusto wanafanya mazoezi. Cha kwanza lazima tukubali, tuende kwenye uhalisia sasa. Waandishi wa habari wanafanya mazoezi na wanaujua mpira na wanajua namna gani waweze kupanga vikosi. Lakini kwa upande wa wasanii changamoto kubwa ni mazoezi. Kwa hiyo tungefanya mazoezi walau hata wiki moja au mwezi mmoja kabla, naamini tungeshinda. Lakini tuwape maua yao waandishi wa habari, wamecheza mchezo mzuri.
Asante sana. Yupo.